Hata akapigwa risasi kimakosa. Hata mwenye alisababisha hiyo, huyo mtu kama ako au akikaanga akifikiria kwa nini alifanyia timu namna hiyo. Si hakusaliwa, eh? Hakusaliwa kama huyu, eh? Na huyo timu ndio yetu. Sisi kusema ati msiko, msiko kwani we anakulanga kwake? Hata timu hajui mlango ya huyo mtu. Niliona MCA mmoja anasema ati yeye alikuwa ati amekuwa msiko, ati sasa sisi watu ya Ford Kenya hatumtaki. Timu hakukuja kwa mambo ya Ford Kenya. Timu alikuja kibinafsi kuongea na mwananchi wa Bungoma, wa Sirisia, wa Mount Elgon, wa Kanduyi, wa Bumula, mwananchi kama nyinyi. Si ati ukiwa mbunge unaanza kuongea upuzi ati huyu amekuwa msiko. Msiko kwa kitu gani? Yeye anapepanga yeye. Yeye anakula kwa nyumba yake. Kwa hivyo wachunge mdomo ile ambayo wanaongea.
Washindwe katika jina la Yesu.
Ile ajali ilipata timu, ajui inaweza pata yeye. Hii magari si tunatumianga. Ukiongea kitu chunga mdomo yako. Chunga ujue unaongea nini. Na mtetee timu, msimame na Tim Wanyonyi. Wangapi wanasema wanasimama na Tim Wanyonyi, Tim Wanyonyi, Tim Wanyonyi, Tim Wanyonyi? Tunataka kitu kama hiyo. Na hata siku hiyo ya Jumatano hiyo 31st, yeye pia atakuwa huko na rais. Ametupea pesa shilingi milioni 1, mtakula hiyo. Ongezea, mnakula, mnakula, watu ya Sirisia mnafinywa, mnafinywa na kufinya na kufinya. Ameleta tayari. Tunataka kiongozi kama huyo. Sio wabandi bara bakunja kamakhono hata solia mukhono tawe. Unasikia? Nikihesabia nyinyi vitu, ukienda Nairobi uone Westlands vile timu amejenga. Na ndio mimi nilikuwa nasimama gavana, lakini nikaonea kwa maji. Nikasema mwenye ataongoza Bungoma kwa haraka haraka kuliko mimi ni Tim Wanyonyi. Na ndio nikasema timu, wewe kuja kabla mimi. Ako na connection na wazungu. Ako na connection na dunia mzima. Hii wamama mtakaa tu mkihesabu pesa kila wakati. Wamama ya Westlands wamelia. Sio kama sisi. Wanahesabu pesa, biashara, kila mama anahusika, vijana wanahusika na biashara, wazee wanahusika na biashara. Hapa wazee hata kupata pesa ya kununua hata kuku apeleke sokoni hakuna. Sasa mmepata mtu. Mfurahie huyo.